Ni hapo jana tu ambapo chama cha ODM kilipolegeza shinikizo la Hague na kutaka kuhamishwa kwa kesi hizo humu nchini. Hata hivyo, kutokana na shauku za ODM kuwa hamna mahakama za kuaminika za kusikiza kesi hizi, changio la wabunge leo hii likawa kuitisha mahakama iliyo huru kando na idara ya mahakama iliyopo kwa sasa na itakayoaminika.
I think it is important that we have as quickly as possible a new Chief Justice, that we have in place now a Judicial Service Commission. And I think it is important to move with speed in order to have the new look judiciary in this country, including a Supreme Court.
I will continue to hold on to my very strong view that if we are to have this process in Kenya, we must have a credible judicial system. And that what we should be asking for, Mr. Speaker, is a referral.
Huku Waziri Mkuu Raila Odinga katika kikao cha adhuhuri akisisitiza kuwa lililopo sasa ni kwa shughuli hiyo kuhamishwa kutoka Hague, lakini masharti yakisalia yale yale, kubuniwa kwa mahakama maalum huru.
So if you're a suspect and you are being charged, Mr. Speaker, don't tell us, well, I'm innocent, so and so, I'm going to tell the people so and so, so and so. No, go and clear your name there. So, Mr. Speaker, that's why we are saying we are for a referral, we are not for a deferral, and ODM has never contradicted itself.
Nayo ODM leo hii katika mkutano na wanahabari imesema kuwa ombi la mkuu wa sheria kwa mawakili wawili nchini Uingereza kutetea kesi ya Kenya halikubaliki kwao, kwani wawili hao ni mawakili wa washukiwa.
Tunapinga barua hii. Kwanza tungependa kusema kuwa barua hii haiwakilishi maoni ya chama cha ODM kama mojawapo ya vyama viwili katika serikali hii ya mseto.
Chama hicho pia kinataka matumizi ya ushuru wa mwananchi katika kesi za washukiwa kusitishwa mara moja. Carol Nderi, KTN Leo.